Iko Nini episode 104.
Iko Nini.
Na kabla tuanze hii episode 104, acha tuambie wasi, tulianzisha Iko Nini Clips. So kuna channel inaitwa Iko Nini Clips, tutaseti inaitwa like link hapo show ikiisha, tafadhali like, inaitwa nini, subscribe, cause Iko Nini Clips itasaidia wale wasatakagi kuwatch like a full show.
So subscribe. Yeah. Yeah.
Yeah, so tutakuwa tukiseti ma clips hapo, so tuna need at least hiyo hapo pia tufike hiyo like 1,000 subscribers chap chap. So kama unaweza share, like, subscribe, hit the notification button, tabaki tumeshukuru, si ndio?
Yeah. Yeah.
Cause ushaichekiki kuna wasi uteta sijui, oh, show ni full, oh, hatuna bundles.
Yeah.
Sasa majuu podcast za majuu aga like 3 hours.
3 hours. Zinakuwaga ndefu.
But Safaricom ndio bado inatunyonga hizi makampuni mob, lakini pia I think vile tulimention kwa one of the previous shows, like akina Google, Facebook zote zinaingia kwa hii space, so tuna hope with time kuna vile najua internet itakuwa more affordable.
Anyway. Inatunyonga. Yeah. Kuna vile takuwa nini.
So yeah, that's it.
And then, oh, sorry. Ulikuwa? Oh, subscribe, yeah. And then on our personal channels pia nataka kuanza kuwekea mwafu pressure vile alikuwa ananiwekea pressure last time. Kuna speaker aliget, it's been 3 weeks.
Na need kuinini yani sijai.
It's been 3 weeks. Unafaa kunini. Yeah, kwa channel yangu nime decide nitakuwa nikienda live at 9 p.m.
Yeah.
at least maybe 3 times a week. Bado sijajua ni siku gani.
Okay.
But jana nilikuwa hapo na kina D walikuwa wananichocha, So wase wengine pia wale wako hapo wanaweza ingia hiyo personal channel.
Oh, hiyo ni poa. Oh, yeah.
Itakuwa tu nikimix, and then once in a while kutakuwa na tu reviews twa gadgets za podcasting, vitu kaa hizo.
Vitu kadhaa.
But yeah, just go to those, subscribe, just be all over our socials.
Si ndio George? Tuko all over yani tunatry kunini because this is like something, content creation is something we enjoy.
Yeah. Yeah.
So vile tu amesema, I think nitajipush, nafikiria na need kupost jo by next week. Mwisho tu nikidelay na sasa nitadu hivi, but nitatry kunini hivyo.
Yeah. Yeah.
So apart from here, of course, hii Iko Nini channel itself headed to 26,000. So like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Friday night kama kawaida tutakuwa live, si ndio?
Itakuwa live.
Lakini sasa wacha tuanze show ya hii wiki, yani ya Friday. So kuna history ya expressway. A second accident ili happen expressway. I think it happened on Monday night
Yeah, kitu kaa hiyo.
ama Tuesday night, one of these nights. So after your accident could happen, Caroline Mutoko akakame up na nini, akashtuka first of all, anashindwa like, matri tumiaga expressway. So kitu watu wajui ni pia mimi nilishtuka the same jo.
Kumbe si basi si Caroline peke yake. Mi peke yangu na few people ambao tulikuwa tunajua. Because nilikuwa na best yangu when sometime nilikuwa nimeenda West. So tunachapa story nini nini, sijui vile ili come up, nikamshow, oh, kuna wase pia walikuwa kwa matri. Alishtuka. Ati matri ziko kwa expressway zako, ya acha unanidanganya. Yaani mpaka nili have to get picha nimuonyeshe ndio I believe kuna matri expressway.
Yes. Yeah, 'cause unajua I think kile watu wanasahau, si ati mtu anadharau matri. Of course public transport should be nini. The only way mi kile nilikuwa najua expressway nenda kutumika ni zile nitanga sijui BRT system, zilikuwa zile za gava.
Yeah. Yeah.
Zile za gava zile zina move wase like in mass ama ni en mass, hizo ndo tunafaa kupeleka kwa expressway. Ma3 it's a disaster waiting to happen. Tukue tu realistic, si ati mtu anakataa nini ama nini. Kama ma3 zinaenda kwa expressway, kunafaa kwa like specific rules zile zina govern ma3, because otherwise asa wanaenda kudedisha wase, because wanakuwaga na umanga ingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mtu juaga Nairobi, I think hata nani, Alex Red akiwa hapa, sijui kama ulisikia akisema ameshindwa kudrive Nairobi, haezi drive hapa, lakini akiwa majuu ana drive, because it takes a special level of madness kuweza kudrive kwa hizi baro.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ma3 kipanda pale juu, of course kuna ile probability. Odem jo alipaint pictures zingine, ulimsikia?
Ziz.
Kuna hii after nini alipost sasa video akijiexplain akisema at this rate mtashtukia ma3 imefly kutoka juu.
Hiyo ndio kitu nilikuwa naambia best yangu, na unajua ikifly kutoka juu ianguke huko, mi sisemi ma3 peke yake.
Kama
Hizi magari zote zile, yani vile wase wana drive kwa hiyo barabara, it's like ni wale wase walikuwa wanaendaga ile inaitwa Mai Mahiu on weekends. Wanaona hiyo ndio barabara ya kutest ma engine zao. So kuna siku gari itafly kutoka hiyo side ianguke chini.
Na ile damage.
Ikianguka chini unajua itaangukia gari moja cause momentum itaifanya.
Ama ikasi itaflatten wase huko chini.
Yeah.
Unacheki? So kuna hiyo risk. So not everything is about classism, not everything is about saying watu ni second class citizens. The only thing according to mimi ni this is opportunity ya gava kucome up na Basi za gava, hizo basi zikuwe zinabeba at least 60 people, na hizo ndio zikuwe zikitumia expressway na gari za kawaida.
Yeah. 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 Yeah.
Story ingine yoyote ya for profit kwenda huko juu, 'cause of course watu wanalipa extra ndio itumie huko juu, which is a very good idea.
Yeah. Yeah. Yeah.
The only thing ni lazima kuwe na specific rules za matri. Sawa, tumekubali matri zikama hapa, lazima kuwe na 'cause watu walitea huo dem like a new asshole, like what?
Yeah. Yeah. Na rules fulani. Niliingia Twitter midnight, shinda kulala. Cheki Caroline Mutoko ana trend. Shinda, kwani kumeendaje tena?
Yeah, walimtolea zingine mpaka nichiketi nickname ati Ngono Kante. Mpaka na shida hiyo imetoka wapi?
Ngono Kante.
Yeah.
Alafu unajua vile yeye waga na hiyo story yake ya nini?
Yeah.
Ya young boys packing heat.
Yeah. Oh, kuna hiyo wakamtolea hizo pia.
Waga nasikia wewe upenda young boys packing heat. Wakamtolea zile kuna rocks fulani zimepatikana, sijui ni Malawi ama ni Mali huko.
Yeah.
Zile ziko na mashimo zinakaa
Oh, nimecheki kitu kaa hiyo, like wasee walimwendea sana. Alafu oni mi sikubalianage na yeye on like so many things. Mu feel like especially ikicome to classism anakuwaga classist mbaya.
Mbaya sana ya.
So kuna hiyo element, but for this one I thought that she was right. I also understand why people were frustrated, because watu wanafeel, unajua watu wakimwona pale wanaona like this is the closest to Uhuru tunaweza get, so wacha tumtandike. Kwanza unakumbuka like hii second time ya Uhuru, she was there, she was in the front line fighting for Uhuru and everything.
Yeah. Yeah. Yeah.
So wasa walibaki wamemwattack sana, but I could see her point, like matri za Kenya. Alafu kwanza alisema hata si matri peke yake, alisema sisi kama Kenya generally hatukuwagi disciplined, so kuna zile like punitive measures zinafaa kuwa huko.
Yeah.
I think saizi wamesema saizi ukipatikana na offense, si maximum ni 110, ukipatikana kuwa umepita nini, fine itakuwa up to 100,000 shillings.
Yeah.
So the only thing now is to make sure that corruption does not change that, because overspeed alafu through corruption ulipe thao.
Yeah.
Kunafaa kuwa like na nini, like hiyo private company ile ina run hiyo kitu ndio ikuwe ina collect hiyo do, ikuwe inaendea to that private company.
Yeah.
Watu wata behave, najua, as long as kuna like ways to prove mtu iko innocent.
And then tunafaa kufika hiyo style ya majuu ya watu kunyang'anywa licenses. I'm sorry, but watu wanafaa kunyang'anywa licenses.
Yeah. Yeah, inakuwa like for 3 years hauwezi drive, alafu ukimaliza una go back to driving school.
Yeah, hauwezi drive. Yeah.
Inafaa kuwa kitu kama hiyo.
Yeah.
So kitu ili happen, hii expressway bado tunataka kuitumia, 'cause mi sasa last week ndio ilikuwa like the first time nimeitumia, sinajua.
Same here.
So it looks good, najua.
Yeah, yeah. I need to take like a longer trip because ile nilichukua ilikuwa fupi sana.
So it's yeah. So yeah, ulichukua kutoka wapi mpaka wapi?
But nilichoka hapo hiyo Bunyala, huwa gani hiyo roundabout Bunyala to Museum Hill.
Oh, okay, 'cause mi nilitoka West to South C, so hiyo ni kaa basically West to Capital Center. Sasa niko na plan kuishia mpaka maside za Mlolongo, lakini hiyo place ya Mlolongo ndio accidents mbili zimehappen. So now I need to know, like, is this some common shit? Like, what the fuck is going on hapo Mlolongo?
Yeah, hapo Mlolongo. I think kuna ka stretch fulani maybe hapo hivyo kale kana kuaga hapo ndio wasee sasa wanaona wacha akanyagie. Then by the time you notice, oh shit, it's too late.
It's too late.
So kaa hiyo ya mathrisi ni ku lose control, inamaanisha hakuwa na nini brakes mzuri ama kitu kaa hiyo.
Yeah.
Ile mwingine ilikuwa ni ulevi. So yeah, man, I'm telling you. Alafu unajua places kaa hizo huwezi eka speed humps, speed bumps, cause saa hizo ndio zita
But I think ati wamesema sasa wataziweka ati ukiapproach toll center, zitakuwa
toll center, but wasiweke hizi type hizi kubwa hizi, waeke zile za kukumake feel uncomfortable, cause hizi saa gari ikiruka ndio inaruka vizuri.
hizi kubwa weke zile ta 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 ta. Unajua. Hizo alafu weke tu hizo kamera za speed, so like unaambiwa like speed cameras ahead, so unajua ujinga yako, alafu unaziona hapo zikimulika red, inabidi uanze kubehave, 'cause hii sasa ni upumbavu jo, hii watu kwanza kudedi.
Yeah. Yeah, so kuna innocent people wamekufa.
Alafu kwanza hiyo pia nini, hiyo kulose control inaenda up ikigonga hizo toll station zenye hawa watu wanawaka hapo ndani.
So huyo best yangu alikuwa anamshow hiyo story ya nini ya mathri ziko huko juu. Ananiambia sawa wakigonga hizo vitu watalipaje, cause alikuwa ananibreakia down zile fines wase wanafaa kunini wakigonga hizo vitu. Ati hiyo maua imepandwa hapo kando ni 6 Gs.
Alafu hizo burungo za toll station sasa hizo ati ni mita 2 ukivunja hiyo kitu.
Oh.
So
Na itabidi wasee lose matri zao, wasee lose ndae zao, cause hii sasa ni upumbavu bro.
za kwa sababu alikuwa ananiambia, huyu msee wa Range Rover sasa hiyo milioni 2 atatoa wapi? Nikamshow, huyu msee hakusurvive. So hiyo ni Mungu.
Ule msee alikuwa Range kweli? Ilikuwa Range ile gari?
Sijui ni gari gani.
Si.
Kuna msee ule wa kwanza, ati huyo ni Mungu alimwonea huruma, ati huyu msee atatoa mita 2 wapi?
Lakini nakumbuka huo msee wa kwanza, I don't think ilikuwa Range but
Wewe kuja tu.
oh, akanini.
Wewe kuja tu.
Lakini afadhali uze Range, lakini you live like so kuna hiyo story ya Expressway. Alafu tukitoka hapo wacha tuingie politics kidogo. Bahati majuzi ameishia Mathare na aliishia na Igathe na Sifuna. Sijui kwa ulicheck hiyo story. Alafu akamkazia kubonga. Alafu sasa kile imenibamba ni yeye mwenyewe ameanza kusee the sense of humor in him crying.
Yeah.
So kuna picha alipost ati ile time, so ilikuwa gani two couples, yeye na manzi yake, alafu msee fulani na nini, alafu ameandika like when other men sijui anashowiwa love na nini, ye iko tu next to bibi yake akimstop from crying. I found that to be funny. Unajua like it's something I didn't expect him to nini.
Oh, yeah.
Yeah, but hizo raya sasa zimeanza kumkosea heshima jo.
Yeah.
So zilisha na yeye Githare, alafu zikamkazia tu kubonga.
Kubonga kwanza kimadharau, kaa chini link.
Jo, mpaka naweza kumwonea nini, but I feel like yeye mwenyewe anafaa kuwa realistic. Githare saizi si yeye, unajua like kuna time hata nini kuznaona hapo anajichocha.
Yeah.
I think nani aliharibia watu, ufala mwingine anaitwa nani? Jaguar. The fact that Jaguar did nothing for Starehe, I think imefanya it's harder for the so-called artists kuran na kushinda.
Artist Quran.
Kuna sana stand a very high chance. Of course mse kama Jalango na ODM alafu Langata stands a very high chance. Prezo alikuwa anafaa kuran Kasarani against ule mse wa Sport Pesa. Buda, don't waste your time. Unajua like kuna level ingine inafikaga ule fala wa Sport Pesa yule yuko na hata anaweza amua kuchotea kila mtu, aambie kila mtu like, hey, kama utanichotea kila mtu anaenda kupatia so ukinivotia, na atalipa kila mtu comfortably. Unacheki, that's how much money he has. So the only thing ni mika Prezo naweza kuwa hapo nikiambia sasa, huyu amewafanya mkakuwa addicted to betting, mwangalieni mnasweat hapa. Naweza try kumchomea yani. But so kuna huyo sioni anything can happen. So this time I think the only person who stands a chance I think ni Jalango, kwa sababu wengine wanarana kina Rufftone, sioni wakistand any chance. Sa hiyo TZ jo parliament imejaa wasanii.
Was
Unajua akina Mr. Okay, Mr. Sugu alitolewa, but akina Mwana FA.
Mwana FA na nani tena? Nani hivi nani bado yuko hosi z? Kuna time nilisoma J alitoka hosi, sa yuko home.
J.
But still not in good condition, I think.
Bado iko nini. Alafu imenikumbusha kuna hii ngoma mpya nani imetokea, wakadem kanaitwa Zuchu. Kanajichocha. Ati sijui mleteni mapajani. Sasa ni dude inasema iletwe mapajani.
Yeah.
Alafu ati sijui namtreat kama mtoto mpaka nafanya nyonye sijui ni kama tumia nini zingine, niko like hey dude.
Hizo ndio Samia alikuwa anaongea juu yake.
Yeah, jo inakuonyesha. Lakini sasa Samia alikuwa na feel like iko nini, because that's Swahili culture. Kuzo demsu waga ni Mswahili. Yeye na madhake ni Waswahili. Na siku hiyo Swahili culture wamekubaliwa kubonga mbaya hivyo. Sio ujichocha sexually.
Yeah, but using, yeah, but the language they use si ile ya kawaida.
Z. Kosa tarab. According to nini mwambwaga according ai. Paka nini like one of the things yule watu ambao ati utapelekwa a strip club. Like kuna best yangu kama said the Shy Town shinda kiniambia like the next time niko US lazima tuende strip club ya US. Sasa wife ndio niambiaga the next time tukiwa TZ anataka kunipeleka like a Swahili wedding. Ati nikitoka hapo nitajua sijui. Ati like the level of
Oh, okay, yeah, I know. Yeah, nilikuwa nafikiri sa ile 'cause tarab kutoka kitambo nikiwa TZ nilikuwa naisikiza kwa redio. So kuna ile tarab ngoma zinachezwa redio.
yeah. Yes.
So wanatumia Kiswahili ambayo inaitwa mafumbo. Mafumbo ni zile Kiswahili waonaga zimeandikwa kwa vitenge.
Kuna
Unacheki wamama. So anaweza kuwa anaongea kitu ingine chafu ile design mbaya, but the regular people like Imefichwa.
Imefichwa fichwa.
Wale watu wanajua tu ndio wanajua. Sasa labda ukienda sasa kwa hizo events mahali wanajiachilia, it's the same thing sasa ni na vile unaweza pata explicit lyrics na kitu kaa hiyo.
So anajiachilia kabisa. So tukitoka hapo, acha tubonge juu ya the Premier League. Premier League iko karibu kukuja, like inarudi when, like in one month's time, si ndio?
Yeah. Yeah, si ni 8. Oh.
But sasa story ni kuna this rape case ile imehappen North London. Alafu sasa wasee online wameanza kupre nani ku nini nani. So the first thing, me the first time nilisikia North London, nikawa like, please let it not be Saka, because Saka ni myang. So Saka, since ni myang, I'm still expecting him to be able to do dumb stuff because of sex. So cheki the same thing na Mason Greenwood, young dude did some dumb shit.
Yeah.
Alafu wakasema it's a 29-year old. So 29-year olds Arsenal tuna wale wako, because ni North London, so it's either Tottenham or Arsenal.
No, last one.
So 29-year olds Arsenal, because me I'm just worried about Arsenal. Kuna Thomas Partey na kuna Granit Xhaka.
Xhaka.
But sasa Xhaka yuko married, so probability married kwa hao fulani North London. So sasa wameanza kufikiria ni Partey. Alafu sasa Partey so far unajua hajakuwa akionekana kwa photos za Arsenal training, so tuko worried jo mi, cause number one, yeah, enda utafuta hata vile tumeenda Ujerumani, unless leo sasa Thursday, zi kuanzia hiyo rape case ianze hajaonekana.
Yeah. Unless wamezitoa. No, me hiyo ilianza lini?
Rape case ilisemekana huyo mtu alikuwa arrested like Monday or Sunday.
Because the first training session ya Arsenal niliona, those Partey alikuwa one of the few Arsenal guys walikuwa. So unless hiyo wamezitoa.
Okay, 'cause sasa zile zilipostiwa on Wednesday hakuwa.
Okay.
Wakawa wako like, where is Partey? 'Cause sasa in a comeback to you, like you are an African, umeenda like a foreign country, tuna live in the era of Me Too, that's number one. Alafu tuna live in the era of no means no, no matter the context. Tunakumbuka vile nani alifanyaga ile joke, Bill Burr. Bill Burr akisema like no does not always mean no.
Yeah.
Alafu akaitry kuiput like in a different intonation.
Yeah, ile yeah.
Ilikuwaga?
'Cause kuna sasa kuna koga ile dem you like, no, please don't. Ile ni no, you're so bad, no.
No. No, please don't stop.
But okay, please, yeah, stop. But ikienda kwa stenographer courts, yeye anasoma vile no, please don't stop.
No. Please don't stop. Unacheki? Na sasa ilikuwa no, please don't stop.
Please don't stop.
Unacheki?
Yeah.
So yeah, hiyo sasa ndio nini tuko.
Yeah.
Alafu unakumbuka huyu msanii anaitwa nani? Neymar. Neymar kulikuwa na rape case against yeye, and the only thing that saved him was he'd recorded it.
Yeah. Yeah.
So dem ndiye alikuwa hapo akitry kujirarua nguo na pia kujigonga or something, but Neymar had recorded. That's what saved Neymar. So me I feel like especially if you're not a white player, you're in a foreign country, lazima urecord every sexual encounter. That's number one.
Yeah.
Alafu haiwezi kuwa anywhere that's not your house.
Yeah.
Lazima ikuwe kwa nyumba yako na lazima urecord, cause that stands between you and your career. Saa hizi kuna hii movement ilianza, movement inaitwa Believe Women. So hii Believe Women hawapatii, kuna ile like inaitwa benefit of doubt yati the man can be innocent.
We go room. Yeah.
Ni you are guilty until proven innocent.
Until proven innocent.
So as long as that movement exists and as long as liberals, because hii movement inaleadiwa na liberals both in America na Britain and everywhere else, where the dude is guilty.
And Britain. Yeah.
You can't be as an African dude going to clubs to pick up girls and you're a footballer earning like mseka pate I think one like £200,000 per week. Unadu nini kwa club kitafuta madem? Because I'm assuming, I'm hoping see yeah. Because now career gone hivyo. Alafu kumbuka Benjamin Mendy. Mendy lakini kili deserve. Because Mendy ilikuwa anakatia watu unajua, like I'll have sex with like a 16-year old.
Yeah. Jeez.
Sasa hiyo iko sijui 27. Haizi hata unajua kuna ututu players tuko sijui 18 tunaweza jitetea. Tulianza kukatiana wakiwa 16, sasa amefika.
Yeah. Yeah.
Yeye alikatia nini? So Mendy, Benjamin Mendy ni hivyo. Another player, of course kiko kinakatia watu hii lakini kimlami hautapata any article ile ametajwa. Ni mse wa Everton, Sigurdsson.
Serious, huh?
Yeah, so Sigurdsson yuko nini? But sasa hii ya huyu mse mwingine ni rape. Alafu aligrabiwa from apartment yake. Alafu apart from that, other I think like 3 women wame come up wakisema amenini after hiyo story. I don't know if so, I'm hoping it's not Partey, And 'cause career ya Greenwood, I think it's gone.
But watu walaningi hizi vitu, like you see the surrounding, you see what's happening to other people, you take precaution.
Bana, like Ama nini, kati ya tu mademu Afrika tu kujaga tu hapa.
Hey, £200,000 a week, mi naweza fly huku nichukue the flyest bitches, three of them.
Yeah. Si ndio? Uende nao, eh?
Yeah, three of them wakwe tu akili nini kwa nyumba.
Ama unachukua tu socialite. Akina Huda na akina nini wanagongana tu kwa corrider huko. Because I think they take it.
Kuna ka Nigeria fulani mi watchingi on YouTube kanaitwa Elhaj. Ah, wako kamsoo ni bamba au gana series fulani ya video clips ati living with two African women. Hey, mazee, hiyo kitu inanibamba.
Yeah.
Na ako kadem kamoja uga ni ka Kenya, by the way, kanaitwa Wangoi.
Oh.
Eh, ka fly bed. Eh. So yeye huwaga anafanya hizo upuuzi za kukama Afrika, eti ako na wife majuu, saa amekama Afrika kuchukua wife mwingine. So anakama na introduce eti this is
Co-wife.
your co-wife. So unacheki hapo, yani issues ni mob. Au huyu msee unafaa kumfuata, ako na stories mob za relationship, like basically how Africans live in abroad.
Oh, I think. Yeah. 'Cause hii kitu ni simple sana. As in don't, 'cause hii era tuna live saa hizi, usimess na madem.
Just come back to Africa.
Like,
Hata eka kiadvert uko na nini, Instagram, eka two posts looking for
'Cause yeah. Let's go to North London pamoja.
let's go to yeah.
Zile ma offers zitakuwa. Ama ukuwe kama hii designer nani? Anaitwa Wanyama. Wanyama alikam kapatia na ball tu hapa Kenya, so iko tu na dem local. Because I think sometimes pia hiyo nini inasaidiaga. Like hiyo local whatever, like culture ni same.
Ni same, yeah.
Because hiyo wa US atakuwa hapo like rip my ngodha. Hii rip my ngodha yake, what I do tu juu amekwambia, alafu hiyo ni inatumika evidence.
Well,
Iko like, oh, unaona vile alirarua ngodha. Oh. Alafu dem akikuja kutrap, most probably she'll be dry as hell, si ndio? So utabruise tena. Yaani ukiangalia hizi vitu zote za nini, cheki hata nani karibu akansoliwe, aka comedian Ansari.
Yeah.
Cheki Ansari
Yeah. Sikujua nini ili happen.
alienda na alikatia dem kwa club, alafu akaishia kwa hao, akatry kuget dem, akasema z. Vile dem alisema z, akamwambia, oh sawa, since umesema z, si naweza kuitia cab uende home. Dem akaenda akansoliwe juu hiyo. Mimi nimekuitia cab, wewe ishia, juu unipati ishia.
Yeah, nitafute mtu mwingine yule atanipatia.
Alafu akakumwambia haikuwa hata madharau ati nini nini. After aseme no, walibonga still nini nini, alafu after some time akamwambia, hey, so sichukue cab since I get busy, sichukue cab kesho niko na siku busy whatever, whatever. Akawa anataka canceliwe. Alafu ufiti watu hawakujump nini, because hii cancellation kuna time ilifika ikakuwa ridiculous. Wasa watu walikuwa na get cancelled yani kidogo, oh, guilty guilty.
Yeah.
Yeah, so your Premier League players sijui ni nani, but the racist in me is hoping it's not Thomas Partey.
Yeah. It's not Thomas Partey.
Like, because I try to imagine your salary ya Thomas Partey, how many families it's feeding in Africa.
And then somebody's freedoms.
Half yote because of your dick, like, back. Like, I think like sports comes with a certain level of discipline that you have to employ it in every aspect of your life. Cheki kama unacheza futa, hauwezi kuwa kaa sisi ati unakula bread time yote, unakula kabla uende kulala. So just all that bullshit hauwezi do as a sports person. Lazima upige tizi every day, lazima like 6 days of your week is go, yani 5 days practice, 1 day playing, 1 day rest, si ndio?
Yeah.
And you can't enjoy foods like the rest of us. Hauwezi enda tu pahali ujaze tumbo.
Yeah.
You have to use also that discipline ikikame to sex. Otherwise you are messed, cause kuna madem ile kazi yao tu ni kukutry kukutrap. Hao wako. Of course kuna the innocent ones. Kama ule dem alikuwa na claim Cristiano alimrape. Unajua siko ubaya, but Cristiano, like Cristiano can throw you out this second, scream kwa corridor, I want take dude fulani ya Manchester ambia wife aenda. Cristiano anakuhitaji. That's the level ya Cristiano. Una notice? Because Cristiano is not even like Messi. Messi si ka sex symbol. Cristiano ni, unajua, yani tall, whatever.
Yeah.
Easy.
Although on the flip side, I can see some of the arguments being like the fact that wako that powerful, they can't be rejected or anything.
Yeah, and I feel he can't get.
Anyway, I'm not saying yeah, kuna kuwaga na hiyo side.
Yeah, I know. Yeah.
Yeah, so
But Cristiano, nah, sinacheki.
he might be a douchebag like you.
Yeah.
I want you. Then you go,
Nacheki.
I didn't want him, but he's Cristiano. What do I do?
Si ndio jo? Unajua hata kuna ile manzi yako akikucheza na Cristiano, unacheki kuna ile like unaweza kaa chini. Hauta, the first thing itakam kwa mind yako si you are a hoe, itakuwa like you thought about your future. Unajua ni kuna ile level ya unajua demu yako akichezwa, kuna raya fulani demu yako amekatiwa tu na some random dude, alafu akaingia box kwa like fuck that shit, unacheki.
Yeah. Yeah.
But kuna ile level ya, alafu pia imenikumbusha kabla hata nisahau hii kitu, ulicheki ile post ya dem fulani? Kuna post kulikuwa na picha ya Jua Kali na nani, Oliech.
Oh shit! Yeah, I saw that.
Ulicheki that dumb, that
That's the dumbest thing I've ever seen on a. What the fuck?
to look at his skin tone. So what we understand ni Jua alipost picha yake na Oliech, alafu kadem fulani kakai quote retweet akisema ati this guy used to be a millionaire,
You can't tell the guy on the right used to be a millionaire.
look at his skin tone.
Look at his skin tone.
That's what fucked with my mind. Look at his skin tone. Like, do you know N'Golo Kante? Like, unacheki ama wale watu tulibonga juu yake kina Adut Akech. These are rich people on their dark skin. Like, I think even umse anaitwa nani? Kevin Hart ni more ni dark skin tu kama, you understand? Like Morris Chestnut, like what the fuck does skin tone have to do with wealth? The amount of self-hate ama walichukua.
Yeah, itself. Yeah, although I'm looking at it differently from you, because skin tone hakuwa anamaanisha hii complexion in us. Basically kwa nasema ameparara. Unacheki?
Mimi I think alikuwa anasema skin tone.
Zi alikuwa anasema ameparara.
'Cause hiyo ungesema skin texture or some skin, some, not skin tone.
Ile design ya cause toning si ni hiyo kitu wao hujipaka ndio wakuwe smooth. Uone, si hiyo ndio itwa toning.
Yeah.
It's not to make them look lighter. It's just to smoothen the skin.
But still. But we understand that bullshit.
But it's, yeah, but it's still dumb as fuck. Like, nigga.
Yeah. Kuna chuki fulani tunajichukia. Yeah.
Tunajichukia tu sana. Why do anyway.
'Cause me hata vile niliona hiyo photo tu, the first thing ilikam kwa mind yangu, hata nilikuwa nataka kuhit up Jua, kumwambia, hey, Jua, just to connect na huyu msee, tubonge Jua.
Yeah.
'Cause naweza taka sana kujua journey yake. I think he was the first, si ndio? Yeye ndio alikuwa the first professional in quotes hapa Kenya.
In quotes, yeah.
Like the first ule ni Mkenya, anachezea Kenya na bado ana go out there.
Yeah.
Alafu yeye of course ndiye after yeye I think ni Mariga, Wanyama.
Wanyama.
Alafu saizi nani umse mwingine Olunga, nacheki. 'Cause Olunga jua na make that Arab money.
Yeah.
Hiyo ninja ina make doge. Warabuni.
Yeah.
Alafu ina score igi mabao. Yani I think hata Kaskorongo hiyo Asian Premier League ndiye alikuwa top scorer or some shit. Huyo msana score mabao.
Oh. Hey, huko hivyo kwanza unakafunga yani.
Si ndio jo?
Damn.
Unafunga mabao ndio ukafunge.
Na ukafunge.
Alafu nasikia pia nani Olunga bado ndiye alikuwa na ile inaitwa ile record ya hii kitu inaitwa nini? Olunga alikuwa first Kenyan kuscore Premier League, nini? Ati Premier League, a hat-trick kwa La Liga.
Yeah, oh yeah.
Yeah, so yeah, nani ana represent, but nimekumbuka hiyo bullshit. So it come to story ya rape, of course if the guy is guilty, wacha arushwe ndani.
Yeah. But
But if it's an African dude, man, I'm on huruma. Like I can try and imagine like how, why would you do such dumb shit? Like if you are, because kuna msanii anaweza kuwa anatuwatch saizi, ule ni a professional footballer na one day unaweza end up kwa Premier League. Tafadhali jo, lenga madem. Jenda tu kwa mtu asikudanganya, oh masturbation is wrong. Buda, enda kwa room, chapa hiyo kitu. Ichape. Ukikuja Afrika katia madem. Wache hii story ya kule utasetiwa up jo.
Yeah.
Dem ataona ile salary una make, utashangaa.
And try
Hata
kulipa deni zake na wewe.
Alafu unajua hata siku za kwanza anaweza kuwa mzuri. Alafu the next thing kadem ka inaitwa Amber Heard ama whatever. Ashit kwa kitanda, alafu aseme ni juu ulikuwa unatry kumnini, alafu ni mlami.
And then
Kwa sababu yote pia ni mistake waso make.
yeah. Yeah.
Hawa lami wameenda huko, ukienda a jury of your peers uko guilty. First of all unashindwa wewe ni aje tena unakatia dem lami.
But yeah, nini ma footballers wengi manzi wao waga ni walami for some reason.
Yeah, kitu sijai understand, yeah.
It's weird.
Premier League especially, yani.
It's weird as fuck.
Inakuonyesha vile Racism haichukuliwagi seriously Brito vile inachukuliwa States.
States.
'Cause States it's like one or two dudes with white girls. Na sana ziangalia zile za hii ni bullshit gani.
Yeah, fuck this. Yeah, fuck this. Like,
Alafu napata maybe ni wale wana share to the Kardashians, because the Kardashians pia waga akina ni Lamar Odom sijui akina nani.
yeah, hiyo nini.
Alafu tukitoka hapo tu, wacha tubonge jo ile inaitwa FML. Unajua ile meme ya FML?
Mm-mm.
Si meme ama abbreviation kwa like internet slang, kile inamaanisha fuck my life.
Mm-mm. Mm-mm. Oh.
So umesikia historia huu mse nani anaitwa Miguna Miguna, anamuitanga socialite, na mse mwenyewe ni lawyer.
Ule tulichapanga story yake fulani akiwa kwa bot nini.
Unamjua? Yeah.
Eh.
Donald Kipkorir. Umesikia hii pesa amelipwa?
Uh-uh.
Ati alifanya kesi ya nini? Ya City Council.
Mm.
Wakiitwa City Council, not even Nairobi County Government, versus KDF, the Kenya Defence Forces.
Mm. Mm.
Walikuwa wanafightia 3,000 acres of land worth 61.5 billion shillings.
Damn.
Alafu yeye sasa amelipwa paycheck yake.
Mm.
Guess tu ni dongapi. Imekuwa ikitrend. Me I thought you saw it.
Zi.
Mpaka niseme fuck my life, 1.3 billion ndio do anafaa kulipwa.
Amelipwa.
Hiyo ndio do like 1.3 billion.
That's
So waseka kina Miguna, of course washazusha.
shut the fuck up.
Kina Miguna wako like, kwani hii ni kesi gani?
Mm. Eh.
But it gets more interesting.
Mm.
The reason na side na Miguna, do you think hii kesi ilimalizwa kotini?
Mm. Mm-mm.
KDF withdrew. Unajua? Like KDF walisema si hatutaki land anymore or something like that.
Eh.
So just cause, so the case has been solved without any of his input, bado analipa 1.3 billion. City Council wanazusha, wanasema umse vile tulisign na yeye contract, tulimwambia tutamlipa 400 million plus VAT.
Mm.
Sikia ile pesa inadiscussiwa. 1.3 billion. Alafu kesi, so ikafanya nikafikiria hii ni Kenya.
Mm.
Kenya kesi kama hizi hatuwezi sema ziliplayiwa clean.
Mm.
Because then if this is the way to go, what I can do if I'm a lawyer is nabonga na msee from both sides, nasema ni aje situanzishe hii kesi, alafu nyinyi mse mtanilipa hii do, alafu hii kesi isiendelee pahali, you just like withdraw, alafu hii do tugawanye.
Mm. Mm. Was yeah. Yeah.
Like it does not make sense. 1.3 billion, kwani wewe ndio nani?
Wow. So nani afaa kulipa hiyo? Ni city council sasa.
Na hiyo ni do yetu, unajua ni do yetu.
Hiyo ni do yetu. Yeah.
Yeah, hiyo ni do yetu. Every time unalipa parking, hiyo ni msee, tunalipa huyu msee.
Damn.
Alafu nachiki vile anatudharau, ni juu ya shit kaa hizi je. Yani cause 1.3 billion.
Yeah.
Okay, kesi yenyewe ilichukua ati 10 years, but still no.
Damn. Yeah. One point. Wow.
Yeah, so ukisikia jo tunasema fuck my life yani. Alafu hii kesi ikapelekwa kotini, sasa ilikuwa ina nini?
Mm.
So vile nini aliwa bill 1.3 billion, City Council wakasema z.
Mm.
So ikapelekwa kwa the Employment and Labor Relations Court.
Mm. Mm.
Hao ndio akasema yenyewe mnasema umse alisema mlipe 400M, lakini hakuna evidence mliandikia na 400M.
Mm. Yeah.
So hii 1.3 billion itabidi mlipe.
God damn. Kwa hiyo hakuna kitu inasaidia city council hapa.
Yeah, 1.3 billion jo inaenda kulipwa hivyo jo.
Damn. Haya.
So yeah, so ukisikianga zile za FML, man, fuck my life man.
Yeah.
Alafu unajua this comes to the same thing. Umse ni best na Huda. Huda rich pussy energy. Asikiaga hizo jo.
Oh, ni best ya Huda.
Yeah, ni best ya Huda mbaya. Like ile like
Like on a social.
on a social level. Unajua vile sisi like
Damn. So she can be walking around saying we are rich now.
yeah.
Like, you know?
Unacheki hizo za ama zile za hata vile alipata hiyo nini niko sure ka congratulations message from Huda.
Yeah.
Like, oh, congrats. Yeah.
Congrats. Come for this.
Thank you friend. Unacheki.
Come for this thing.
So yeah, so kuna hiyo jola. Alafu still tukistick na bullshit to happen hapa Kenya, kuna raya fulani I think ili dedi last year, naitwa Gideon Mwiti.
Hmm.
Sijui kama unaijua.
I have no idea.
Alafu inakuonyesha pia mimi sikuwa najua hii raya till like jana or some shit.
Hmm.
So it shows you how this country is fucked up. So there's this dude called Gideon Mwiti who started a fake bank. Fake bank. Sikia hii shit. After started a fake bank ikaibia wasee kabisa.
Mm.
Alafu after kuibia wasee nini wakanoti, Central Bank wakanoti wakasema like this is some bullshit.
Mm.
Wakastop the bullshit.
Mm.
This dude actually went to court na ikapata restraining order against inaitwa Central Bank, ikisema hii story yake haikuwa fake bank, sijui ilikuwa sijui ni institution, sijui ya kudo some whatever.
Mm. Central Bank. Mm. Mm.
After that, so hii fake bank I think ilikuwa Kenya Akiba Microfinance Limited.
Mm.
After that, the dude started something called Kenya Business Community Sacco, ikachukua do ya wase.
Mm.
Alafu ikaanzisha Kenya Multipurpose Business, ikachukua do ya wase. So by the time this dude was being stopped in quotes, he'd stolen 780 million shillings from people.
Mm. Mm. Mm.
And he was stopped in 2005. He was still free. Kesi inaendelea by time alikuwa na dedi 2021.
Nini imemdedisha?
Ile tu whatever, death tu whatever.
Oh.
So for 16 years kesi inaendelea.
No.
Wasi wamelose do yao, hawezi pata. So kile hiki msee kilidu ni kikaenda kikuwa kinadu zile ma community projects like maocha.
Mm.
So wasa wanachukua like, ah, this dude is a good dude.
Mm.
But still vile ukitaka kujua pale impunity imemfikisha, wewe kama una fight kesi kama hii against Central Bank, will you still commit any crime?
Mm.
Will you be next to hii ninja? Ikakuwa in 2015 ilikuwa accused of rape, but kesi yenyewe haikuwa determined by time iko ina date, iko imetry kustopisha nini.
Mm. Mm.
So umerun a Ponzi scheme, uko charged with rape. Hii country ni hopeless. Alafu una dedi na 780 million na kuonyesha like just start a fake bank like
Mm. Mm. But Kali dedi.
Si amededi na doya ase si family nini.
Si but saa inakuwa si saa unaamini kuna Mungu?
Ah, shit, no.
Kuna kamzee fulani hapo kaliomba, kuna wase wanabelieve wao ndio walimdedisha.
Walimdedisha maombi. Mungu halali. Hii time 780 iko inaenda, kwani Mungu alikuwa we kama Mungu alikuwa nini?
Eh.
Ajayo nikumbusha ile nini, kuna msee jana amesema like, mmebonga juu ya God, na pia huyu msee aitwa Andrew Kibe amebonga juu ya God, kwani what was going on?
Mm.
So nikasikiza conversation fulani. Nakumbuka majuzi nikibonga juu ya Ugandan girl who went to Dubai to preach Jesus.
Mm.
UG wasi wameshikilia Yesu mpaka nafikiria yenyewe Museveni.
Mm.
Museveni amefinya watu balls.
Mm.
'Cause hiyo ninja ilikuwa hapo ikitry kureason na wasee and try kuambia like, hey, this story does not make any sense.
Mm.
Either huyu msee iko in control or he's not in control.
Mm.
Wasi wa UG, wako wanatetea Yesu. Wow. Hata pale Yesu, yani Superman yuko, Superman alikuwa like jealous, like damn, I'm fictional but no one says I'm real.
Mm.
But watu wali UG juu anapenda Yesu.
Yeah.
I think that's where nani amewafikisha, amewafinya nuts hivyo. But hata still imenikumbusha nini, since we are talking about prayers, bonge juu ya Pastor Ng'ang'a jo.
Mm.
Pastor Ng'ang'a saizi ameangukia. Oh, msee saizi ameangukia. Unajua amekuwa akifight kesi kadhaa zile hatukuwa tunajua.
Yeah.
So kesi ya kwanza like last year alikuwa na fight kesi ya fraud ya 3.6 million.
Mm.
Kamseka fraud kaka pull out kesi. Akasema like, I've forgiven him na tumeresolve this out of court, si ndio?
Mm.
Alafu sasa another case alikuwa nayo ilikuwa sijui neno evangelism yake iko na land coast.
Mm. Mm.
Walikuwa na fight ya nini, land huko coast, land yenye iko worth 180 million, and people say Jesus does not provide 180 million shillings.
Oh. Mm. Damn. Million shillings, yeah.
Hiyo kesi ilikuwa dismissed na koti like jana, like this week imekuwa dismissed na koti.
Mm.
So yeah, the Lord works in mysterious ways.
He is smiling all the way to the bank.
Yeah.
Vile for the first time enda tao after a very long time, nikapata hapo mali hiyo church yake ilikuwa, si ndio mali hiyo exchange ya kuingia hivi hapo expressway.
Neno evangelism.
So I wonder what happened, because the Mabati building is not there anymore.
Yeah, it's not
Unless mi niko na niliangalia sikuwa naiona. Niko na cheki sa nini ya brick
'cause me I think bado iko. I think inakuwaga nyuma ya petrol station.
nyuma hiyo ya brick.
Kuna ki petrol station hivi, I think iko hapo nyuma kidogo. 'Cause place najua pale highway iko haija affect miracles za Yesu, bado miracles zinaendelea.
No, nafikiri bado iko, but now it's si mabati anymore. 'Cause nilicheki hapo structure iko na like ya brick kabisa, unless mi niko naona vitu zangu.
Oh. Oh, okay. Inaweza happen bana. Unajua when Jesus blesses you, you unachukua the blessings. Lakini sasa mimi kwa try kuimagine vile yupenda kujisifu.
Mm.
Nataka kwenda hiyo church hii wiki. 'Cause niko sure zile kujichocha na jichocha. Ah, yeah.
Oh.
'Cause I try kuimagine jo walikuwa na try kunini. Alafu hiyo kesi, it was actually he won the case because it's bullshit. A certain company like 10 years ago or something walikuwa wanataka hiyo land, wakapay deposit ya 10%. So walikuwa nauzia watu 127 million, wakapay 12.7 and never paid the rest. Yeye through miracles za Yesu akakam akabuy the land. So him just bought most probably cash.
Yeah.
Because unajua church wasi watu wanaendaga pale kutithe nini nini.
Yeah.
So of course alikuwa na do akaibuy. Then sasa wengine wanaanza kuzusha land ni yao, land si wao kulipa.
Yeah.
So koti ikadetermine ikasema z au kulipa nini.
Mm. Mm.
So unajua pale wanasema, naweza sema, mi sasa mi naombea watu makesi, kesi zangu zote nimezishinda. 'Cause unajua sasa he actually has proof he's won two cases in 2 years.
Yeah. Yeah.
Yeah, so unaenda pale, mi niko na kesi ya nini? Ah, mi niko na kesi niliiba. Ah, unaombea. Uko na kesi ya nini? Najisi mtu. Ah, unajua. Bado naombewa tu. Ah, ule mtu alinajisiwa. Ndiye alimlead into temptation. Alafu, so kuna hizo bullshit jo.
Yeah.
Yeah, so amewin two cases in less than a year.
Damn.
So ukitaka prayers, kwa sababu mkumbukaga akiombea yule mtu wa diabetes, sijaisahau. Nilikuwa ile raia ilikuja hapo, alikuwa anangoja sukari.
Yeah.
Alafu akaombea kidogo,
Unasikia imeenda.
vile nasikia saa hizi, hii nishapona. Nikashinda, kwani diabetes mtu tembeaga nayo ukifeel.
Ukifeel.
Yeah.
That's weird.
Aliombeaga msee hapo chap chap, msee akapona.
Mi nikafikiri unaniambia umeombea msee ameenda home anarudi next week aseme amepona.
Zi msee alijua hapo hapo.
Alijulia hapo hapo.
Hata raya za AIDS zinajuanga tu hapo. Sihitaji ARV, najua nilimeza ingine asubuhi lakini saa hizi sihitaji.
Yo, let me ask you. Hii story ya ARV kunaendaje?
Kwani?
So I met one of my friends like about a month ago. Mse hatujaonana for so long. Hey, Zak ni aje? Hey, mazee umenona. Kwani unakunywa ARV nini? I'm like, eh.
Anakutolea hivyo? What the fuck?
Ni msee si ujoke na yeye, but so mi sikuwa najua what is the effect, like ukikunywa ARV what happens? Unakuwa mnono?
Hapo sijui. I think kuna different side effects. But nowadays AIDS ukiambiwa choice, ukimwi ama cancer. Chagua ukimwi jo. Because cancer ina ikupatiagi chance. Siku hizi AIDS wasana survive tu. Leo cheki nani huyu msaitwa Magic Johnson.
Oh.
Hata mpaka kuna nini yake, kuna special yake fulani hapo ama documentary yake iko Apple TV Plus.
Yeah.
Like wasana ishi na hiyo kitu ni kama it's nothing. Yeah, like
Oh, hey, because I was about to be offended. Like, what the fuck?
yeah, I think haina, it's not the AIDS of the 80s. Unajua ile ilikuwanga tu, uko na ukimwi, ona vile amekonda bwana. Unacheki, yani ilikuwaga ni death straight, unaona tu death pale. Alafu uko hapa, yeah. So saizi wasana wanaishi nayo. So inaweza make sense ka one of the side effects ni weight gain.
Ni kunona. Oh, hey, because alinishtua. Hey, Zak umenona. Mi aje? Ukunywa ARV nini?
Ukashindwa kunaendaje tena.
Ndo kunaendaje tena?
Yeah.
Yeah.
Alafu hiyo nini, kwanza tukitoka huko pia inakumbusha zile ma stereotypes za Africa, ile like I don't want to go to Africa, I'll get AIDS, unajua ngayo bullshit.
Yeah.
So kuna clip fulani, dem fulani alikuwa na ameshare on Twitter. Ilikuwa like panel ya nini, Fox News. Walikuwa na discuss hizo new rules ama new whatever, new laws za abortion and everything. Then kuna apparently kuna ka Democrat fulani kalisema, ama ka liberal fulani kalisema ati saizi wanaanza ku lose rights, ni ka rights vile zinaluziwa wataenda wakiwa like a third world country. Unajua kile ka dem kalipull out of us yake ati we can't be like those countries. Do you know, for example, in Kenya pregnant women are not allowed to leave the house. Kenya.
Which Kenya? Unajua mimi nimekuja kugundua kuna Kenya mbili.
Yeah.
Kuna Kenya ile si tunajua, alafu kuna Kenya.
Yeah.
Kenya ni ya watu wengine.
Ya walami. Cause
Hiyo kuna vitu hizo happen huko si hatujui.
si ndio?
What the fuck?
Cause hakuna country Kenya waga na a lot of bullshit, lakini ikikame to freedom, I think in Africa Sisi ndio tuna the most like ni country gani za fuck na sisi? I don't even think SA ina fuck na sisi.
Hakuna, hakuna.
Nacheki tuko like on a certain level, like out of the worst hapa Africa tuko hapo juu, 'cause place kama Nigeria, sahau kuna hizi mawoza sijui Muslims and Christians zile mpaka unaweza hangiwa for blasphemy, unacheki.
Si tuko yeah. Yeah.
So hata Iko Nini in its present format haizi survive in Nigeria.
In Nigeria, yeah.
Then tukam tufikiria juu ya South Africa, kuna freedom but foreigners wako at risk all the time.
Yeah.
So hawezi come tu waishi freely vile foreigners wanaweza ishi Kenya.
Yeah.
So I think out of the worst of the worst, Kenya is the best. Unacheki. So huwezi bonga ati in Kenya pregnant women are not allowed to leave the house. Wewe tembea katikati ya tao uone vile tumbo tumefura.
Jeez. Vile kwanza usha kustruggle kuingia kwa ma3 alafu kuna dem pregnant mbele yako. Unajua naturally hautaki kuenda mbele yake, so you have to wait. Mazee inamtake long kuingia kwa hiyo basi. Uko hapo nyuma unangojea like what the fuck. Like, but there's
Karibu ambia miaka 9 iliyopita tani, miezi 9 iliyopita tuko pamoja. Karibu mtolee hizo.
yeah, hey, ati pregnant women are not allowed to leave the house.
So allowed to leave the house.
The fuck?
Mpaka nikashindwa hiyo ni Kenya gani tunaishi.
Hiyo ni Kenya gani? Niko sure the KOT walimsherehekea mbaya.
Watu wametry kunini, lakini hakuwagi, funny enough hakuwagi active, inaitwa Twitter.
Twitter.
So like the last time alipost on Twitter ilikuwa like 2020. But wasa washa find out ni nani, yuko like 183,000 whatever, and why watu walikuwa na mtag. So tunacheki jo. Yeah. So tukimalizia hii ni episode 104, si ndio?
104, yeah.
Tukiremind wase like, subscribe, hit the notification button. Alafu tukiambia watu jo, watu mmerelax kiasi kikam to sponsorship ya show zile si live.
Sponsorship.
Tuna of course tuna understand live tuko pamoja, mnaturushia ile super chat, lakini hii pia kama mnaweza support inaweza kuwa poa sana, especially the fact that team kisupport mostly ni through M-Pesa, tunapata 100%. Cause ingine I think us saizi wanachukua 40%. Umecheki?
Yeah, nilicheki wanatufinya mbaya.
Wanatufinya. Yeah, YouTube jo, hata Africa wana jo. At least ukichukua hiyo wa States na Africa jo 40% jo. Hiyo wanatufinya.
Yeah.
I think wanafaa come up na policy ya like different whatever wanaduaje. So wanatufinya sana.
Yeah.
So vile tulisema jo, tunatafuta sponsorship ya shows, tutapatia tagline yako, hivyo hivyo yani tutashukuru. So wacha tumalize na hii story moja ile ilinibamba. Apparently nini then NPS, National Police Service. Unajua siku hizi wanajiita Police Service, eh? Wameanzisha, kuna app wanataka kukame up nayo, na app yenyewe itakuwa like ya women wakiwa in danger. So women wakiwa in danger wanaweza unaweza hata shake simu yako, alafu message inaendea the Kenya Police that uko in danger. So wanataka kuitumia kufight domestic violence na pia hizi bullshit kama rape, dem akitembea kwa nini. So watu wameshikana na NPS na National Police Service, UN Women, alafu Safaricom pia wanafaa kukame on board, na Crown Trust. Hii Crown Trust I think maybe ni ya Brito or something. Yeah, so kitu imenichekesha nayo ni hiyo what is going to be happening ati ndio makarao jue woman iko in danger. So one of the things ni hiyo app ikiwa open, alafu shake simu itakuwa ikisenda message, alafu a signal na pia ina ping place huko. So wanaweza kama wametokea. But sasa don't forget we still live in the era ya TikTok.
Yeah.
Na girls are always there shaking their asses.
Shaking their ass. So ka app kanaweza kuwa kamefunguka in the background, una shake.
Yeah. Kadem ameshake rasa, makarao ko. Hao makarao wanaweza katika. Yaani ule aliko. Tingisha matako.
Ama
Yeah.
unajua domestic violence happen both ways.
Yeah.
Unaweza kuwa ni msee anachapwa. Na since hii app haiko ya, hakuna ya wasee, dema na kuchapa, unachukua simu yake una shake, but wakikam wewe ndio wanachukua. So we are fucked either way.
Sisi akichukua like, mimi naitwa Wetangula.
Nilikuwa na chapo nikaona tu ni shake.
Sini.
That was the only way ningesaidika hapa.
Kwa hii relationship hii ni Wetangula. Sinitandike na washanitandika tayari. Hawa ndio shida ya Kenya ni makarao zitakukosea heshima. Like Kenya hiyo ndio shida moja. Ile design Unaweza kuwa a victim na usiwahi ongea. 'Cause first of all kutakuwa na rasa mbili ziko kwa couch na do podcast na kucheka, alafu on top of that makarao za kama kucheke. Ah, jama na bibi, eh. Inakaa tena inakuwa nini nini. Yeah. So kuna hiyo.
Yeah, I think kuna kukua tu na another way to do it, but checking the phone, I can see so many things going wrong.
Yeah, because
I can see so many things going wrong. But anyway, I don't know. Like,
and also pia ukiwa na dem moja hatari ashajua yeye mwenyewe anakuambia uweke hiyo app kwa phone yako. So as the dude umeweka app, alafu sana anakuambia, zima simu nikutandike. Lazima simu anakuona, oh, shida je?
Kimaliza kuamaliza naambia saa washa.
Sasa washa. Alafu kisha washa, ongeza washa ile anakushtua, bado unatetemeka kwa I hope hujafungua app. So ile time bado uko bado unatetemeka jo, inakuwa jo ni serious.
Yeah. I'm trying to figure out, like, there has to be maybe vile una shake, lazima kukuwe na style fulani, because otherwise so many things.
Yeah. Hey, it's so many things can.
Unajua vile mtu wachaga apps mingi zikirun, unakuja kunotice baadaye ukiona maybe battery ikiwa inaisha, battery ikiisha sana sana, una try kufind out what's going on, unapata kuna apps mob uliacha ziko open.
Imeisha. Na itabidi wajue kunini. I think hiyo app inafaa kwa ukishake pia microphone pia ina pick microphone, so wanaweza sikia what's happening.
Maybe unashake mara tatu. Yeah. But that's now that's invasion of privacy as well.
Yeah, invasion,
It's too much can go wrong.
it's
Maybe hiyo kushake ikuwe ni si ukishake mara tano z, but ukishake mara tatu, you get like there has to be a system in which ukishake inajua, ah, hii ni msee anatoaka.
yes. Yeah, ukishake sana unajua anatwerk. Hiyo unajua hii there's a twerking shake and kuna ile shake ya nini.
Yeah.
So it's a whole nini, lakini unajua sasa ukiwa in danger, will you know how many times you've shaken it? Unacheki.
Yeah. And then half the people, yeah, it's a good idea, but half the people wana kwa in like domestic violence cases probably don't have smartphones.
So kuna hiyo, it's a good idea, but Yeah. Kuzuo ni zile maochaocha.
Yeah.
Lakini si pia I think huku Marunda ni utapata mademu anatandikwa. Ile inakuwa it's better to sijui cry na Range Rover than what.
Then
Kuna udem alipatianaga story kai. I think hata tulimention. Alienda tu kwanza kwa interview ya Lynn Ngugi. Kadem fulani mpaka ameanzisha like hizo like place ya refuge ya madem. Alikuwa na kifala kaa hicho jo.
Namchapa.
Like kwa kinamtandika. Kinamtandikaga design nyingine na alikuwa anaishi huko Marunda huko. Unacheki. So I guess najua pia hata even rich women still go through that bullshit.
Yeah.
Unajua. It's like dudes don't just stop beating people because they are rich. So I guess itasaidia few of those. Unajua. Yeah. So hiyo ilikuwa ni episode.
104.
Tukiwaambia tupatane jioni, si ndio?
Yeah, tupatane jioni kwenye live.
Yeah. Tukimalizia tukisema Iko Nini.
Iko Nini.